Ngoja niwapigie kwanza watu wangu simu. Jue si kama watapatikana, maana wengine nao wanakuwa wateja. Halo mama.
Eh, niambie.
Salama, kwema huko?
Kwema baba, sijui.
Hey, hebu nilikuwa nawaomba kidogo. Hebu mje nao kidogo, nilikuwa nawahitaji kidogo kwa sababu kuna habari nimeipata ambayo habari imenitatiza kweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba waambie wenzako ambao mko nao hapo karibu, jaribu kuja huku kidogo, nahitaji kuongea na nyinyi kama mwenyekiti wenu mimi.
Huko nyumbani?
Eh. Eh, sawa sawa.
Ah, sawa, twaje.
Huyo nishampigia tayari simu. Ngoja nimpigie Musa hapa. Musa atapatikana naye kweli? Kama bahati simu inaita. Hii, halo Musa.
Halo.
Vipi? Kwema huko? Sasa mimi mwenyekiti wako hapa nakupigia simu na kuambia hivi.
Eh.
Kuna taarifa kidogo nimeipata ambayo si taarifa nzuri, lakini sasa hebu jaribu kuambia wenzako huko
Eh.
wawili watatu hivi, mkusanyani itanini huko mje hapa kwangu kidogo, nilikuwa nawahitaji mimi kama mwenyekiti wenu. Kuna mambo mengi, kuna mambo nataka niongee na nyinyi hapa.
Sawa.
Kuhusiana na hili swala ambalo mimi nimeambiwa saa hii, kwa sababu taarifa ambayo ni ya ghafla.
Sawa, nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja.
Ah, usichelewe. Mimi nimewaiteni hapa mimi nikiwa wenu wa kijiji. Nilichowaitieni hapa ni kwamba kuna taarifa nimezipata. Zile taarifa nikaona kijiji chetu kina watu wengi, lakini kuna wale watu ambao sasa ni kama walengwa wa kile kijiji. Kwa mimi nimewateua nyie mjini hapa ili tuweze kuongea, tujue ni kuhusu maswala tunamaliza vipi. Habari niliyoipata hapa ni kwamba kuna yule kijana yetu yule Banani Baraka amekutwa njiani akiwa amefariki. Sasa nikaona sasa niwapigie nyie simu kwanza, niwaiteni hapa ili niweze kuwaomba na kuwaagiza pia, niombe na niagize kwamba mwende mkakae na wenzenu, tufanyeni vile tunaweza fanya, hata kama ni chochote kitu tufanyeni kipatikane, ili tuone vile tunaweza kustiri ule mwili wa ule mtoto, kwa sababu ni mtoto wa mtaani kwetu, ni mtoto wa jirani yetu, na kama unavyojua pia wazazi wake hawapo, ndio. Sasa mimi nilikuwa nimewaitia hilo ombi langu hilo kwenu, kwa hiyo naomba mfanyie kazi. Sawa jamani?
Hakuna shida mwenyekiti, kama ni kuhusu swala, hakuna shida. Maana mtoto mwanzo wazazi wake ni walifariki njia ya kutatanisha sana. Majukumu yale ya ule mtoto, yani anapata mazingira magumu sana ili yeye kupata chakula. So kama amefariki kweli, wacha tuchange change tusiri ule mwili.
Least pia apumzike.
No.
Kama sio hilo swala hakuna shida.
Sawa. Mama asemaje?
Iko sawa kwa kweli. Huyu mtoto hata hivyo alikuwa apitia mazingira ambayo si mazuri kwa kweli, lakini inauma, inauma sana.
Basi sawa, maana ujirani ndio huo, hakuna jirani mwingine.
Eh,
Sasa tuchukueni maamuzi hayo tuweze kujua nini ambacho tutafanya ili tuweze kustiri ule mwili, at least pia iwe ni mfano pia hata kwa watu wengine kwa ile ambayo tutakuwa tumelifanya. Ndio hana wazazi, lakini tumechukua jukumu sisi kama sisi kuweza kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naweza sema tu nawashukuru kwa hilo, na pia poleni kwa usumbufu, kuwasumbua, kuharibia shughuli zenu za kila siku.
na
Kuna shida mwenyekiti.
Sawa.
tunakaribia, sababu ni jambo limetokea, natakiwa tujulishwe kama hivyo.
Sawa.
Tunashukuru pia.
Sawa, asanteni sana kwa hilo.
Sasa mwenyekiti, acha mimi nikuache maana kuna mahali nilikuwa naenda, simu yako imenikatizia. Kwa naenda mahali kule juu. So wacha niende, tutakutana baadaye baadaye.
Oh. Basi sawa.
Mwenyekiti.
Haya, karibu sana.
Ngoja niondoke. Nilikuwa na kazi kazi hapo nyumbani, si unajua ndo kumekucha.
Oh, kwanza wewe mama siku hizi huonekani kabisa yani.
Kazi kazi baba. Kuna kikazi nimekipata hapo sasa, hata hivi nimechelewa. Nilikuwa nafagia fagia, nilivyoona hiyo simu kasema hii simu ina jambo hii.
Okay.
Ngoja niende nikamsikize, afu ndo mengine atafanya.
Sawa. Kijiji chetu ni hiki kidogo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tuna
Ni kidogo lakini tukiwa na kujumuika pamoja tutakuwa na maelewano na tutajenga mengi.
Basi sawa, haina shida. Ah, tutazidi basi kuonana. Na imani baadaye pia tutawasiliana, mtaniambia vile itakavyokuwa tuweze pia.
Haya, sawa.
Da, asubuhi ndio hiyo nini ishafika. Mimi mwenyewe hata sijui niende wapi saa hii. Ukicheki leo kanisani, lakini huko kanisani sitaki kwenda kwa sababu fulani kule napenda kuongea sana vibaya. Wacha leo nikae hapa nyumbani kule kule upepo kidogo nikisubiri pengine kama kutatokea fomu. Manake
Baraba Baraka. Karibu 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 keti. Baraka karibu karibu eh. Nikusaidiaje?
Anko, nilikuwa naomba chakula.
Unaomba chakula? Sikiza Baraka. Una hii nyumba yangu hii. Hii nyumba yangu si nyumba ya kupeana chakula. Wataka chakula, kuna nyumba fulani iko huku mbele. Unaona ile nyumba ile? Ile nyumba ile ndio nyumba, ukienda pale utapata chakula. Kwa watoto saizi yako, kwa msaada wote unaotaka. Sasa wewe ukienda pale utapata msaada wa chakula, msaada mwingine unaotaka. So naomba uende pale utapata msaada.
Lakini nilikuwa nataka kwako.
Mimi nakwambia mimi sikuhitaji kwangu, enda pale utapata kuna watoto wengi size yako pale. Alafu pia kuna nini, kuna pasta mmoja. Kuna pasta mmoja ita pasta. Huyo pasta ukienda kwake atakupatia msaada wote unaotaka. Sema vile ni mrefu, anaona mbali mara nyingi. Kwa hiyo atakupatia msaada wote unaotaka. So mimi naomba uende tu.
Nakujua wewe.
Wewe Baraka, mbona mshindani hivyo wewe? Mshindani kama sijui una mtu fulani kwa aitwa Shauri. Mshindani kama yeye ama ni mjomba wako yule Shauri.
Hapana.
Huyu ni mjomba wako yule. Sasa simama uende. Mimi sitoki hapa nyumbani kwangu. Nenda huko ukapate msaada. Toka.
Ah.
Wewe hutaki nini? Hebu nenda nenda huko. Usirudi hapa tena. Nenda wewe. Nitakupiga kumuta kila rangi. Nenda huko. Wewe.
Usinifanyie hivyo.
Nikifungua hii mahali kwako. Kwenda kabisa. Nikuona hapa tena. Asubuhi asubuhi mtu kwa watu. Ungetoa wapi huyu? Eh, anko anko anko. Unako kama nini? Nenda huko bana. Tafuta nini? Tafuta mjomba zako. Unafikiria hapa ni kwa msaada. Nimeweza kula ile kama msaada kapata yule msaada. Mimi sina msaada kumpa huyu mtoto. Niletee ujinga hapa. Nataka msaada. Asubuhi asubuhi msaada. Aende kule kwa watoto wenzake kule kuna msaada watu wanapewa. Usiniletee ujinga hapa. Sasa haribia mood zangu. Nilikuwa nataka nipanga niende huku zangu juu sasa haribia mood zangu. Sasa niende wapi sasa? Watoto wengine bana. Ah.
Maji kumi kumi, maji kumi kumi. Maji kumi kumi, maji
Switch it up, baby.
It's called Clarity on the beat.
Switch it up, baby.
It's called Clarity on the beat.
Switch it up, baby.
Ah, usijifanye zenye natafuta, nimekuona muda mrefu sana wewe.